Mzee wa miaka 70 Bwana Seifu Mwangaeka, mkazi wa kijiji cha Mkurumusi katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, amefariki dunia akiwa kwenye kituo cha kuuzia mbolea ya ruzuku cha Kigonsera na kusababisha kituo hicho kufungwa kwa siku moja kuomboleza kifo hicho. Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Joseph Mwambije ana taarifa zaidi.
Ni wananchi ambao wako jirani na eneo hili na wameshuhudia tukio hili, wanazungumzia namna ilivyokuwa na maoni yao kuhusiana na kuboresha zoezi la mbolea ya ruzuku.
Alafu kuna wengine wagonjwa moyo, kuna wengine wana magonjwa yale ya kudumu, jua kali na lenyewe shida, changamoto. Kwa hiyo mimi maoni yangu nilikuwa nasema rais, kama ikiwezekana, yani wale wenye hela walikuwa wanaenda kuchukua vituo vya mbali kwa sababu wana usafiri.
Baadaye mzee akabadilika ghafla, akawa analegea. Sasa hali ilipokuwa inaendelea kuwa sio nzuri, wakamtoa nje, kumpepea kumpepea, yule mzee inaonekana alituacha pale pale.
Nimekuja nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji cha Kigonsera Bwana Emmanuel Ngongi, na yeye anazungumzia tukio la mtu anayedaiwa kufa akiwa ndani ya kituo cha kuuzia mbolea ya ruzuku hapa Kigonsera wilayani Mbinga.
Kwa hiyo alifika yule Bwana Yosefu, amefika mle ndani kusudi alipoanza kuhudumiwa basi akawa amelegea. Baada ya kulegea alitoa tu sauti ya ah, akadondoka chini. Baada ya kudondoka chini, watu wakaja pale wakamchukua, watu ambao walikuwa na wenyewe wapo kwenye foleni ya mbolea.
Liliingia gari kituoni kwetu likiwa limebeba mwili wa marehemu. Nikauliza huyu mgonjwa ameanza kuumwa lini? Akaniambia ameanza kuumwa toka muda mrefu.
Nimetembea umbali wa kilomita 9 kutoka kijiji cha Kigonsera ambako ndiko alifia mzee Seif wakati akisubiri mbolea ya ruzuku hadi kijiji cha Mkurumusi ambako ndiko atakapozikwa, na nimezungumza na watu mbalimbali, wanandugu akiwemo mke wa marehemu.
Siku la kwanza alienda alikosa mbolea. Siku la pili alienda akaambiwa mbolea tena zimeisha. Siku la tatu alivyoenda ambiwa kuna mbolea aina moja tu zipo SA, Kenya hamna. Alivyoenda siku la nne ndio alilofanikia. Alivyofika mezani katika sasa kuweka vile vitambulisho na nini, ndio alipodondoka hapa hapa.
Nimeweza kuzungumza na msimamizi wa kituo cha kuuzia mbolea za ruzuku cha Kigonsera, Robin Kulanga.
Tukamkaribisha kwenye kiti akakaa. Wakati tunafanya process sasa za yeye kupata mbolea zile za ruzuku, kabla hata hatujamaliza alipata mshtuko wa ghafla. Dakika chache alipofika hospitali tukaambiwa mwenzetu ametutoka. Tukafunga huduma tuje na sisi tushiriki kwenye hili tukio.
Nikiripoti kutoka katika kituo cha kuuzia mbolea ya ruzuku cha Kigonsera hapa Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Asante Joseph kwa taarifa ya kusikitisha, na Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.